Ndugu zangu wapendwa, siku ya leo kuna kitu kimoja ambacho ninataka niwaambie, ambacho serikali yetu ya Tanzania inakisemelea, lakini watu wengi hawataki kuelewa. Kwa mfano, ninaongelea kwa watu wanaoendesha pikipiki, gari hao na bajaji. Hao ni watu ambao wanatumia vitu vinavyotumia mafuta ambavyo tena ni hatari. Tunakuja kwenye swala moja, mwendesha semi, mwendesha gari za kawaida pamoja na mwendesha bajaji, pikipiki. Walio wengi wana leseni lakini hawajapitia mafunzo, wana leseni za kuniga. Kwa sasa leseni za kuniga ina maana kwamba ameenda akajifunza kuendesha gari mitaani, anapotoka kule anaenda kutafuta leseni, analipa kama ni 300,000, 500,000, anapewa leseni. Hata kama ni milioni analipia leseni, ila darasani hajaingia. Ambapo madhara yake unakuja kukuta kila leo ajali zinatokea, kwa sababu ukimuuliza we ulisoma? Hapana. Leseni unayo? Ndio. Sawa, leseni unayo, lakini unajua sheria za barabarani? Ambapo ndo unakujikuta sasa yule mwenye semi yuko na mdharau mdogo. Kwa mfano kama juzi nimeshuhudia mwenyewe, mwenye gari ya semi anampigia mwenye taksi honi ampishe, kwa sababu kwa mbele yake ilikuwa inakuja semi, halafu wote wanaelekea sehemu moja. Sasa yule anampigia yule wa taksi ili ampishe kwa sababu amekosa sehemu ya kuovertake. Huoni kama ni matatizo haya? Narudi kwa askari wetu wa Tanzania. Nilikuwa naomba trafiki awe makini kuangalia watu wa aina hiyo, kwa sababu usiendelee kukalili leseni. Wengine wana leseni za mchongo kama nilivyowaambia. Leseni za kuniga huwaga zina madhara. Wewe ukija kumsimamisha mtu wa semi au bajaji au gari ya kawaida, unapomsimamisha muulize una leseni? Ndio. Je, cheti chako cha mafunzo unacho? Hata kama akikwambia, anajua wengi vyeti vya mafunzo hawatembei navyo, lakini kuna alama nyingine papo hapo barabarani, anapokuwa alamu namuuliza hii mistari mitatu ina maana gani? Hiyo mistari mitatu ina maana gani? Yeye akikujibu utajua na majibu yake yako sahihi au majibu yake yako vibaya. Haya, hapo hapo tena barabarani unakuta kuna ubao, unamuuliza ubao una maana gani? Wengi hawaelewi kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta anaendesha gari, aidha pikipiki, aidha bajaji, lakini anaendesha anafika sehemu ambapo amewekewa kwamba hapa hakuna kuovertake, lakini yeye anaamua kuovertake. Madhara yako unakuta kule mbele kuna gari nyingine inakuja, unajikuta wameenda kuumana. Bado unaweza kusema kwamba semi imeumana pamoja na nini na basi. Kama hawa wenye mabasi makubwa, muda mwingine huwaga nikiangalia, sijui wamesoma, sijui hawajasoma. Yaani unajikuta yani yeye anajiona yeye ndo yeye. Wengine wote wenye magari yani hawafai kuwa barabarani. Yaani anaona kabisa lori inakuja lakini ana overtake, unaenda kukutana mbele. Huoni kama wewe ni muuaji? Kuweni makini mnapokuwa mnaendesha. Umakini unatoka kwako wewe dereva. Wewe dereva angalia, wewe umebeba watu 200. Hao hizo zote ni roho za watu. Watu 200 ni mji mzima. Wewe umeenda kuwateketeza. Kuweni makini mnapokuwa mnaendesha vyombo vya moto. Kuwa makini, naombeni heshima iwepo. Yani mnashindwa hata kujielewa. Wewe umefika sehemu, barabara ni ndogo, sawa ni ndogo hiyo barabara, kwa kuovertake ni ngumu. Acha kuovertake, lakini unalazimisha overtake. Kwa mfano, wa gari anamdharau wa pikipiki. Kama jana Nilikuwa napita kwenye rough road moja, pembeni kulia kulikuwa na shimo, kushoto kuna maji yanapita. Alafu yule wa taksi aka overtake na kule mbele kuna pikipiki inakuja. Alafu anampigia honi yule wa pikipiki ampishe, na kule kuna maji. Je, atajitupa kwenye korongo la maji? Ndio maana anasema kwamba kuweni makini mnapokuwa mnaendesha. Tunaitaga dharau za barabara. Kuweni makini, la sivyo kila leo tutakuwa tunapata majanga. Naombeni maaskari muwe makini na watu wanaoendesha vyombo vya moto. Wengi wana leseni za michongo kama nilivyowaambia, leseni za kuniga. Anaingia siku moja uwanjani anajifunza kuendesha gari, kesho anaenda kwa DTO anampatia leseni, afu baadaye anaendelea na maisha. Ukikutana njiani, leseni ninayo ya udereva sawa, alafu anaenda anajigamba kwamba leseni si ninayo, hata nikikugonga ukafa siendi popote. Lakini mimi ninachokiomba, tuwe makini, tuweni makini sana. Tanzania bila ajali inawezekana, sema tu dharau zimezidi. Nendeni kwenye darasa mkasome, sio mnachukua vyeti vya kuniga, mnachukua leseni za kuniga, cheti huna. Cheti huna ila leseni unayo. Cheti umepatapata vipi? Sisi hatuelewi. Na ukimuuliza huu mstari wa katikati una maana gani, hakuelewi. Ukimwambia mstari wa katikati huu mweupe ambao umekatwakatwa, unakwambia huu mstari bwana, unaambiwa hakuna kuvuka huu mstari kwenda huku, wakati muda mwingine sio kweli, hajui una maana gani. Tujifunze na tuwe makini sana. Naombeni ushauri ninatoa, unapokuwa unaendesha pikipiki, muone wa baskeli kwamba na yeye ni binadamu. Bodaboda wengi kwenye pikipiki wakimuona wa baskeli wanampigia honi ampishe, wakati hata pale njia haipo. Wewe unalazimisha apite wapi? Upite, yeye aende wapi? Njia haipo. Unaona kabisa njia haipo, lakini unalazimisha. Kwa nini? Hebu kuwa mpole, kuwa mpole, wote ni wanadamu. Unakuja kusababisha ajali zingine ambazo hazihusu. Haya, we wa gari unaiona bajaji iko njiani, unapiga honi, wa bajaji aende wapi? Na maana yeye sio binadamu. Tumieni akili, mnashindwa kujitambua. We ni mtu mkubwa, lakini unashindwa kujielewa. Hebu naomba ujielewe. Kuwa makini unapokuwa barabarani, muone mwenzako na yeye ana thamani kama ulionayo wewe. Sio tunadharauliana kikazi, sio tunatengeneza ajali za kujitakia. Haya, mimi nimetoa hayo machache, siku nyingine tutakutana kwa mengine.